Yes, mambo vipi mtazamaji wa J&R Mtita TV, kama kawa tumerudi tena kwenye exclusive interview na umekuwa ni mwendelezo mzuri sana wa kufanya interview na mashabiki wa vilabu kutoka hapa nyumbani, Simba, Yanga. Jana tulipiga story na shabiki wa Simba almaarufu kama Mwarabu Mweusi. Leo tuko na Ali Yanga. Inawezekana ukawa unamuona kwenye baadhi ya clip, kwenye baadhi ya vyombo vya habari akiwa uwanjani baada ya mechi, lakini sisi tukaona tumuite hapa kwenye studio zetu za J&R Mtita TV ili uweze kufahamu mengi sana kuhusiana naye. Na pia tunafahamu Novemba 9 hapo 2022 Yanga itakuwa na mechi ya marudiano kati yao na klabu Africain kutoka kule nchini Tunisia, ambapo mechi ya nyumbani hapa hapo kwa nyumbani ilikuwa Novemba 2, waliweza kutoa draw, sare ya bila kufungana. Sasa tunatarajia mchezo wa kesho kutwa utakuwa ni mchezo ambao mgumu sana kwa vilabu vyote viwili, na tunategemea kuona hisia za mashabiki kutoka hapa nyumbani zitasemaje. Lakini before yote, pointi ya msingi, fanya kusubscribe hapo chini ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV, na pia tufollow kwenye akaunti zetu za Instagram kama @jrmtitatv, na tuna akaunti mpya sasa hivi ya Instagram kama @jrmtitatv TZ. Tufollow pale ili uwe wa kwanza kupata habari zetu za michezo na burudani. Nyuma ya kamera yuko director Tony Mark. Tunapewa udhamini mkubwa sana na J&R Mtita Unisex Saloon. Tunapewa udhamini na TOK General Supply Limited, Tony Touch mkata umeme, Imaco Security System, Clean Shave pia wanatupa udhamini mkubwa. Baadaye nitakuja nikwambie habari zao nzuri sana ambazo napaswa kufikishia wewe mtazamaji wa J&R Mtita TV. Yes, nimekwambia tuko na Ali Yanga. Mambo vipi kaka?
Fresh.
Karibu sana katika studio zetu za J&R Mtita TV.
Asante sana, asante sana.
Okay, mtaani vipi huko? Tunajua kutoka safari yako, kutoka ulipotoka mpaka kufika hapa na ule umaarufu ambao uko nao kwenye mitandao ya kijamii. Tunaona kama kawaida kwenye vazi lako la jezi na umaarufu wako huo, najua utakuwa na mambo mengi sana umekutana nayo mpaka kufika hapa.
Mambo ni mengi sana. Wapinzani kama kawaida wanapopita ukivaa jezi kama kawaida yao, wao hawezi kuacha salama, lazima wakuache hata na neno kidogo. Si unajua? Ndio ushabiki wetu wa Simba na Yanga, kwa hiyo tushazoea hizo.
Najua maneno mengi yatakuwa kuelekea mchezo wa Jumatano.
Ndio maneno yamekuwa mengi sana, kila mtu anaongea lake.
Okay.
Yeah, na kwenye kutoa maoni kila mtu yote anaruhusiwa kutokana na namna jinsi anavyoona Yanga kama iko vizuri au iko vibaya. Kwa hiyo kwenye kutoa maoni anaruhusiwa mtu yote. Ndio maana tukipita huko hamtoki, mnaenda kufungwa saba kama kipanga, mpira huko hivyo. Unaona? Mpira huko hivyo, na sisi tumejipanga, tunahakikisha kwamba wale jamaa tunaweza kuwangoa pale pale nyumbani kwao.
Okay. Tuanzie na historia yako kidogo ya ushabiki na klabu ya Yanga. Ulianza vipi kuwa shabiki wa klabu hii?
Mimi sijalisishwa kama watu wengine. Unaona? Yaani mimi swala la kulisi sijalisishwa. Yaani mimi nimeamka tu, nimezaliwa tu najikuta shabiki wa Yanga toka miaka hiyo. Umeona? Baba yangu mzazi anapenda upande wa pili. Umeona? Mama yangu ndio hivyo anadunda dunda tu, haeleweki huko huko. Si unajua tena mama zetu. Kwa hiyo hawanaga sana mambo ya mpira mpira hivyo, lakini mimi sijalisi, mimi ni Yanga toka nazaliwa.
Okay, na tukio gani ambalo unalikumbuka ambalo lishawahi kutokea au unalikumbuka kuhusiana na klabu yako? Liwe tukio zuri au liwe baya?
Kwa haraka haraka hapa tukio ambalo limetokea sitaki sana kulihadisia, ni ile kwamba yani tulosoma kubwa tutaelewa. Yani ni mtoto wangu nilikuwa nimemsema vibaya. Yani hiyo kitu inanirudia sana usingizini kila siku. Juzi tu hapa, yani kama unajua mtoto ukimsema vibaya mwanao inakuwa sio vizuri sana. Kwa hiyo ilitokea kuteleza nikaisema vibaya Yanga, hilo tukio ambalo siwezi kulisahau. Linanirudia kila siku.
Okay. Okay, turudi kwenye timu yako sasa hivi. Timu yako imekuwa na mwendelezo mzuri sana kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara. Tumeona chini ya mwalimu wenu Nabi mmekuwa na mwendelezo mzuri wa kutokufungwa, tunasema unbeaten. Lakini kwenye klabu bingwa Afrika, kitu ambacho kimetokea tofauti na matarajio ya viongozi kwenye klabu, lakini pia hata mashabiki, kwa sababu timu imesajili kwa ajili ya kufanya vizuri pia kwenye michezo kama hiyo ya kimataifa. Mmetoka hatua ya mwanzo kabisa, hata makundi bado hamjafika. Target ilikuwa ni kufika hatua ya makundi. Kwenye hilo kama shabiki, unaona labda timu yako kikubwa wapi na feli?
Kila timu inakuwa na malengo yake. Unaona kwamba mimi nasajili nataka nifike sehemu fulani. Lakini unaweza ukasajili vizuri, ukasajili vibaya, bado tena ukafika au usifike. Umeona? Kwa hiyo kwenye usajili kweli tumefanya usajili mzuri sana.
Tena tumefanya usajili wa gharama sana, yani ukiachana na wachezaji kupaka kwenye benchi la ufundi pale, wameletwa watu ambao wanajua sana mpira, wana maono tofauti tofauti. Kwa hiyo sisi tupo kwenye bado kujenga timu, alafu si malengo yetu sio kwamba kufika robo tu. Yaani sisi malengo yetu tufike mbali zaidi.
Mm.
Umeona? Kwa hiyo wao wenye ndoto za kufika robo ndio unaona hivi wanafika robo, wanafika tu makundi, lakini sisi robo, sisi lengo tufike kabisa finali, ikiwezekana tuchukue ndoo ya Afrika.
Mm. Mm.
Ndio malengo ya Yanga. Ndio maana unakuta sisi tunajenga timu kwa muda mrefu, ndio maana unakuta kama sasa hivi tumewaleta kina Aziz Ki, umeona kina Bernard Morrison, wote waje kutia nguvu pale kwenye kikosi. Lengo tufike mbali zaidi.
Mm.
Lengo tufike mbali zaidi, sio tufike robo tu afu narudi tena nyumbani na kwa bado. Kwa hiyo kwenye kujenga timu huwezi kujenga kwa siku moja. Sisi bado tupo kwenye process ya kujenga timu, kukamilisha kikosi. Tunaamini kabisa kwamba msimu unaokuja, umeona, lolote linaweza kutokea Jumatano, sawa?
Mm.
Lakini bado sisi tunajenga timu. Yaani unaweza ukawa unafanya vizuri lakini bado timu pia unaijenga hivyo hivyo, kwa sababu hata ukiangalia sisi jinsi ambavyo tunavyocheza, tunacheza pia tunakuwa tunatoa darasa kwa wengine, tunakuwa tunawafundisha.
Mm.
Yaani Nabi, uzuri wa Nabi anafundisha wachezaji na anatoa darasa kwa watazamaji ambao wanatubeza beza tukipita mtaani, sijui mnaenda kutoka, sijui vile mpira huko hivyo. Tusiishi kwa kukalili. Hata hao pia walishapataga msingi wa magoli mawili wakaja kutolewa nyumbani kwao.
Mm.
Kwa hiyo mpira una matokeo ya kikatili muda mwingine. Kwa hiyo wasitutabirie hivyo.
Mm.
Sisi ni wanajeshi tumekamilika. Tunaenda vitani kupambana. Yote kwa yote tumebadilishiwa poli tu sasa hivi.
Mm. Ah.
Tumebadilishiwa kambi. Tulikuwa kambi ya nyumbani, sasa hivi tumebadilishiwa. Kwa hiyo mwanajeshi anaingia kambi yoyote.
Mm.
Umeona, anaingia chaka lolote anaenda kupambana. Kwa hiyo sasa hivi tupo kule duniani tumeenda kupambana.
Mm.
Tuna uhakika tarehe 9 Jumatano tutafanya vizuri kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Okay, unapokutana na maoni ya mashabiki wa Simba labda wanasema umesajili, umetumia pesa nyingi sana, lakini wachezaji pia umewasajili wana majina makubwa, walikuwa wakifanya vizuri labda kwenye vilabu ambavyo wametoka, lakini kazi yao haionekani, yani mmesajili wachezaji ambao hawana viwango. Wewe hiyo kauli huwa unaichukuliaje?
Sio wachezaji ambao hawana viwango.
Mm.
Wachezaji tuwasajili wana viwango vikubwa sana.
Mm.
Sawa? Kwa hiyo unapomchukua mchezaji kwenye timu fulani kumleta kwenye timu yako, sawa, kule alikuwa na watu wake wengine ambao wao wenyewe sio kwamba wamekaa siku moja siku mbili wakaelewana.
Mm. Mm.
Hapana. Utakuta watu wamekaa misimu miwili mitatu sehemu moja. Kwa hiyo tayari combination ya timu ishapatikana. Sisi Aziz Ki amekuja ndio kwanza msimu huu. Usitegemee sasa hivi aje kufunga goli 7 kwenye michuano ya klabu bingwa.
Mm.
Mpira huko hivyo. Lazima tujenge taratibu taratibu, unatia watu, unatia watu, unatia watu, unapata combination ya timu, tutafanya vizuri. Nina uhakika tutafanya vizuri sana. Kwa sababu tayari tumeshajikwaa, tumejua tumeanguka wapi, tumeangukia kwenye shirikisho, kwenye klabu bingwa tushatoka, na bado sisi tupo kwenye hii michuano ya klabu bingwa, ya klabu bingwa.
Okay.
Utofauti ni jina tu kama unavyosema Doto na Kulwa, lakini michuano ni ile ile tu ya Afrika.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tupo shirikisho na nina uhakika tutafanya vizuri. Tutakuja kuishangaza dunia sisi Yanga.
Mm.
Yeah.
Kupitia mchezo huu wa marudiano wa Jumatano au?
Blaza, mpira una matokeo ajabu sana, una matokeo kikatili. Yaani wale jamaa mpaka sasa hivi kule hawana imani.
Mm. Mm.
Sawa, wapo nyumbani kwao lakini wao wenyewe mpaka sasa hivi hawana imani.
Mm.
Umeona, wanajua kabisa kwa sababu mpaka sasa hivi hakuna ambaye ametanguliza mguu kusema kwamba labda ana 70% mwingine ana 60%, na ngapi?
Yes.
Hapana. Hakuna. Tumetoka sare nyumbani mpaka sasa hivi ni 50 kwa 50. Kwa sababu wamekuja hapa wao lengo lao kutaka kuja kutupozesha sisi, yani kuna mbinu ambao waliitumia kidogo tu wakawa wamefanikiwa kwenye mashambulizi, kwa sababu wao walikuja na ile kwamba watu 9 wanacheza katikati afu mbele wamemwacha mtu mmoja ili mradi kutubana sisi tusifunguke.
Mm. Mm. Ndio. Mm.
Kwa hiyo wakawa wanajiangusha angusha sana, yani dakika 10 tu washanguka zaidi ya mara 7.
Ah.
Dakika 20 30 washanguka zaidi ya mara 14. Umeona?
Ah.
Kwa hiyo hapa ukienda nyumbani kwao wao watataka kufunguka. Sawa?
Mm.
Kwa hiyo ukitaka kufunguka na sisi tunaenda na mfumo ule ule wa vice. Sawa, hao tunaenda kwa bana, tunatumia ile vice.
Mm.
Tukishabana katikati, huku pembeni anakuwa anabaki Bernard Morrison, huku pembeni anabaki Azizi nani Kisinda peke yake.
Ah.
Kwa hiyo wao katikati sisi ndio kwa tumewabana. Kwa hiyo tukishabana katikati wao nao watataka kushambulia. Huku pembeni sisi tuna mainga ambao wenye kasi sana.
Mm.
Usitegemee wale wataenda kulala kule. Wao wenyewe wataenda kutafuta matokeo kule. Kwa hiyo unapotafuta matokeo mbele ya Yanga, sawa, lazima na Yanga naye apate matokeo.
Mm.
Kama hao wenzetu hawa walikuwa wanapata matokeo kipindi cha kwanza, dakika kadhaa wanakuja wanajisahau tunapata matokeo. Kwa hiyo tunaenda kule na uhakika tutapata goli. Yaani goli tutapata tena, sisi tunaweza tukaanza kutangulia kupata goli sisi kabla ya wao.
Mm.
Tunazidi kuwapa pressure. Umeona, kwa sababu wao watafunguka sana kutoka goli la mapema.
Eh.
Umeona?
Mm.
Kwa hiyo hiyo kama Professor Nabi lazima hiyo option lazima aitumie sana. Kwa sababu wale jamaa watakuja watafunguka, na nakwambia yani kufikia mpaka dakika 30 wale jamaa hawajapata goli watazidi kuvurugwa.
Mm.
Kwa sababu ile sare ya 1-1 inambeba, inatubeba sisi.
Mm. Mm.
Sare ile ya bila bila bado tena tunaingia kwenye penalti. Kama unavyojua kwenye penalti huwezi kumfunga Djigui Diarra bila penalti 5 hata siku moja.
Mm. Mm.
Haiwezi kutokea hiyo.
Kwenye maisha ya mpira ndani ya Yanga. Yaani Diarra umfunge penalti 5.
Huko unapozungumzia kwenye penalti ndo pabaya zaidi unajua.
Sawa pabaya, japo kwamba penalti haina mwenyewe, haina ufundi, lakini Diarra huyo ambao tunamjua sisi, huwezi kumfunga penalti 5 zote hata siku moja, hiyo nakataa. Yaani hata kama mimi ndio ngopo mchezaji, Diarra amekaa golini, nina uhakika penalti lazima acheze 3 4.
Sawa.
Yaani wale wakishafika dakika 30 tu hajapata goli, na kuhakikishia wale tushawatoa.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kote za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email barbershopjrmtita33@gmail.com.